Ukame imeingilia, mali yameteketea, hamna kitu. Hata ng'ombe ana mimba anaanguka, anakufa na mtoto wake tumboni.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yanaendelea kuwa changamoto kubwa duniani, huku yakiathiri mamilioni ya watu mijini na vijijini. Jopo la kimataifa la sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi, The Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC, linaonyesha kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi yaliyoshuhudiwa na yale yanayotarajiwa tayari yanachangia na yataendelea kusababisha athari kubwa katika uzalishaji wa chakula, upatikanaji wa maji na malisho, mifumo ya ikolojia na afya ya binadamu, shinikizo la uhamiaji na kutokuwa imara kikanda katika sehemu mbalimbali za dunia. Vijiji vya Mbwade na Sululu kutoka katika wilaya ya Kilosa na Kilombero sawia mkoani Morogoro ni moja kati ya sehemu ambapo wakazi wake wameathiriwa na mabadiliko haya ya tabia ya nchi kama zilivyo sehemu zote duniani.
Kuna mwaka ng'ombe ukame umezidi. Kwa kweli mwaka huo tumepoteza ng'ombe wengi. Kama mimi mfano nimepoteza ng'ombe 40.
Kilimo na ufugaji ni sehemu mbili za sarafu zinazotengeneza mwonekano mkubwa wa maisha ya Watanzania wengi, huku kilimo cha wakulima wadogo kinachangia zaidi ya asilimia 90 ya mazao ya kilimo nchini. Lakini kilimo ni miongoni mwa sekta zinazoathiriwa zaidi na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tubadili kilimo chetu kusudi kilimo kitusukume, kwa sababu hatuna kitu kingine cha kuisukuma nchi isipokuwa ni kilimo. Lakini kilimo hiki cha jembe la mkono, kilimo hiki cha kutegemea mvua peke yake, kilimo hiki hakina mbolea, hakina dawa, hakina maarifa. Unalima alafu unapanda ovyo ovyo tu, unapalia ovyo ovyo, hakitusaidii sana hiki.
Utafiti uliofanywa na shirika la Shahidi wa Maji ikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo katika vijiji vya Mbwade na Sululu unaonesha wakulima na wafugaji ndio wanaoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia ya nchi, na hii ni kutokana na kukosekana kwa uwezo wa kuishi kulingana na mabadiliko. Lakini pia kundi hili wanaendesha shughuli zao zote kwa kutegemea mvua na maji ya vyanzo vingine kama mito na mabwawa.
Sielewi kwa sababu ni hali ya hewa inakwendaje, wakati ule ilikuwa hivi na sasa hivi ndio yako haya. Kwa kweli sisi kama wakulima tunarudia mara mbili mbili, sasa hivi ifikie kulima mara moja iwe basi. Ni hawa tu wenzetu wa bondeni wamwagiliaji ndio wananufaika, sisi kule tumebaki na ukame tu na hakuna rudia rudia, na kama unarudia kipato kidogo sana. Naam, ubichi haupo. Ardhi inakauka vibaya mpaka inachanika chanika.
Ikifanya kazi na jamii kwa zaidi ya miaka 10 sasa, Shahidi wa Maji imebaini kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yana athari kubwa kwenye uhakika wa maji, kipato kwa jamii nyingi maskini. Inasababisha mafuriko, ukame, magonjwa yatokanayo na maji na migogoro ya maji. Kijiji cha Mbwade kilichopo Kilosa, Morogoro, kinawakilisha jamii nyingi za wafugaji nchini Tanzania wanaokabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika miaka ya hivi karibuni, mvua isiyotabirika na mabadiliko ya misimu yamesababisha hali ya ukame na kusababisha kukauka kwa mito na mabwawa ya asili. Kupungua kwa kiasi kikubwa cha maji katika mito mikuu kama vile Ilonga imesababisha hali kuwa ngumu zaidi. Hali ya ukame hutokea kwa kawaida katika robo ya mwisho ya kila mwaka.
Mto huu ni chanzo kikubwa cha maji kwa wakulima na wafugaji kwa zaidi ya vijiji vitano ikiwemo Mbwade.
Sasa hivi kuna changamoto kidogo ya upungufu wa maji kutokana kwanza na wingi wa watu, hilo jambo la kwanza. Kulima mpaka kwenye vyanzo vya maji vimesababisha mto kuweza kufurika mchanga na maji kuweza kutokufika sehemu ambako ilikokuwa inafika awali, na hiyo inatusababishia hata sisi wakulima huwa tunakuwa na mgogoro wa mara kwa mara na wafugaji, kwa sababu maji yanapokosa kufika eneo la wafugaji ambao wako kule Kihalali, ambao wametengewa kabisa eneo kwa ajili ya kunyweshea mifugo, nao nasababisha sasa wafugaji kuweza kutafuta maji, ndipo wanapoweza kuvamia kwenye mashamba ya wakulima na kuanzisha migogoro haswa ya maji.
Kutokufika kwa maji ya mto Ilonga kwenye kijiji cha Mbwade kumekuwa na athari nyingi zaidi, ikiwemo kuhamahama kwa wafugaji wakitafuta maji. Imekuwa athari moja kwa moja kwa watoto wa wafugaji hao ambao ni wanafunzi, kwani kwa kuhama inawakosesha upataji wa huduma nyingi za kijamii ikiwemo shule.
Tunapata shida sana, hasa hasa muda wa kiangazi, kwa sababu itabidi tuhahamishe ng'ombe, tukate tuhamishe, watoto wa shule nao wanakuwa wanapata shida. Kwa hiyo tungepata mabwawa yanayotunza maji muda wowote kidogo, naye watoto wetu wanapata shida, wanasoma kwa raha.
Sio tu hivyo, jamii imekuwa ikikabiliwa na ongezeko la mvua za juu kuliko kawaida kwa muda mfupi zinazosababisha mafuriko kati ya Februari na April kila mwaka. Mabwawa manne yaliyotengenezwa na halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa ajili ya kunyweshea wanyama yalifurika na kujaa tope. Hii imekuwa ikiathiri mchakato wa ufugaji wa mifugo kwa ujumla, ambayo husababisha vifo vya ng'ombe kama ilivyoripotiwa katika mwaka wa 2021 2022. Wanyamapori hasa tembo kila kukicha wanavamia nyumba kutafuta maji na chakula, kama ilivyoshuhudiwa baadhi ya sehemu za kunyweshea mifugo ambayo imevunjwa na kuharibiwa vibaya na tembo walokuwa wakitafuta maji. Tembo hawa huingia kutoka hifadhi ya taifa ya Mikumi, wakati migogoro kati ya wakulima na wafugaji juu ya matumizi ya mto Ilonga imekuwa ikiongezeka.
Swala la migogoro ya wakulima na wafugaji, mimi mojawapo ni mwathirika kabisa, sababu kuna ng'ombe zangu ziliwahi kupigwa risasi na mtu tu. Kisa na sababu ng'ombe walienda kunywa maji mtoni. Sasa shamba lake naye lipo kando kando ya mto. Kwa bahati mbaya ng'ombe wawili waliingia kwenye shamba lake, lakini alichofanya akaua wale ng'ombe wote wawili. Baada ya hapo mgogoro ukazuka mkubwa.
Katika upande mwingine, kijiji cha Sululu kilichopo wilayani Kilombero mkoani Morogoro kinawakilisha vijiji vingi vya Tanzania ambavyo maisha yao yanategemea kilimo kama shughuli yao kuu. Hata hivyo, katika kijiji hiki katika miaka ya hivi karibuni, idadi ya majanga ya hali ya hewa yameshuhudiwa, ikiwa ni pamoja na hali ya ukame wa mara kwa mara katika robo ya mwisho ya mwaka. Mradi wa umwagiliaji wa Sululu umepunguza uwezo wake wa usambazaji maji kutokana na upungufu mkubwa wa maji katika mto Ikwambe ambao ndio chanzo pekee cha maji kwa ajili ya mradi huo wa umwagiliaji. Kupungua kwa maji katika mradi wa umwagiliaji umewalazimisha wakulima kubadilisha shughuli zao ndani ya mto huo katika sehemu ya juu. Na hii imesababisha uharibifu mkubwa wa mfumo wa ikolojia ya mto. Visima havina uwezo tena wa kuhifadhi maji kwa muda wote kama ilivyokuwa hapo awali.
Ukichukua maji ugomvi mara nyingi wao unakutana unapambana nao sana, sababu leo mimi nahitaji maji, maji yanakuwa madogo, muda na uchelewesha, mwenzangu yule naye anahitaji maji, tayari tunagombana wakulima kwa wakulima.
Jumuiya za wafugaji na wakulima kutoka Mbwade na Sululu zimekuwa na njia asili za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hii ni pamoja na uhamaji. Wafugaji huchagua kuhamahama na mifugo yao, hasa kutafuta maji na malisho. Wanaposafiri, migogoro na wakulima hutokea njiani na sababu mifugo yao huharibu mazao na mashamba. Mara nyingi kumetokea uhamiaji wa vijana kutoka jamii hizi kwenda maeneo ya mijini kutafuta fursa mpya za ajira ili kujipatia kipato. Vijana wengi na jamii kwa ujumla kutoka Mbwade na Sululu wameanza shughuli za nje ya kilimo na ufugaji kama maduka madogo madogo ili kupata kipato, wakiamini kwamba kwa mabadiliko haya ni rahisi kupata pesa za kuishi kuliko shughuli za kilimo na ufugaji.
Shughuli zangu haswa ni mkulima lakini nimeingia kwenye shughuli za bodaboda kwa sababu ya kilimo chetu cha miaka hii, kipato kimekuwa kichache, kwa hiyo kipato hakikidhi mahitaji. Kwa hiyo kwa binafsi yangu nimeamua sasa nijiingize kwenye shughuli za bodaboda ili niweze kukimu mahitaji yangu kulingana na kipato kimekuwa kichache. Kwa hiyo niko kwenye bodaboda sasa hizi inanisaidia kupata senti ndogo ndogo za kupata chumvi, sabuni ili niweze kuishi na familia yangu.
Pamoja na mikakati hiyo ambayo jamii hii imekuwa ikizitumia kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna uongozi na kamati za vijiji, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na yanayoshirikiana na jamii kusaidia uwezo wa jamii kuishi kwa kukabiliana na mabadiliko haya. Akizungumza nasi, ofisa wa serikali wa kilimo katika ngazi ya kijiji cha Sululu alikuwa na haya ya kusema.
Kama serikali ya kijiji au serikali ambayo ilikuwa chini na inaishi na jamii moja kwa moja, tumefanya jitihada za kutoa elimu mara kwa mara na bado zinaendelea, sio kwamba ndio tumenyamaza, hapana. Tunaendelea kutoa elimu mara kwa mara, kwa sababu mwananchi ukitaka kumchukulia tu sheria mkononi bila kumpa elimu au kumkumbusha kidogo, naye anaweza akakufanyia kitu tofauti. Kwa hiyo elimu bado tunaitoa. Halmashauri wanashirikiana na sisi bega kwa bega, na mara nyingi huwaga tunaenda kuwatembelea kule wananchi ambapo wanafanya uharibifu wa vyanzo vya maji.
Changamoto, jitihada za serikali za vijiji, jitihada zipo, tunafanya jitihada mbalimbali ikiwa ni pamoja na kushirikiana na serikali ya ngazi za juu, lakini pia jitihada hizi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, sisi ndo waibuaji kwa sababu serikali kuu haiwezi kupata bila sisi. Kwa hiyo sisi ndo wa kwanza kusema changamoto za maji na kusema changamoto za malisho na kuhamasisha wafugaji wenyewe waanze kutengeneza zile sehemu za malisho, kujiwekea akiba ya majani, kwa maana ya kutengeneza kitu tunaita lulili.
Pamoja na jitihada zote ambazo serikali kwa ngazi ya chini imekuwa ikizifanya, bado walikuwa na mapendekezo haya kwa serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo.
Tunakimbizana nao kwenye mita 60 kama sisi kama serikali. Changamoto wanakutana nayo kwa sababu tunapambana, lakini ambacho mimi naangalia changamoto wanakutana nayo, tukienda ukimkimbiza kule, tafsiri yake ni kwamba ni kweli anakosa sehemu kwenda kulima, lakini pia tunachoomba sisi kama serikali na wadau mbalimbali watusaidie, kwa sababu tunapambana na kwenye hiyo mita 60, basi watusaidie hii skimu inayoonekana hapa, walau watuongezee ili bwawa kwenye hii hapa katikati, ili maji tuweze kuvuna maji mengi msimu wa mvua, ili kusudi tunapopambana nao kule, tunapowatoa kwenye mita 60, basi ili kusudi ya matumizi ya maji yaongezeke kwenye maeneo ya mashamba, kwa maana tunawatoa huku wapeleke kwenye maeneo ya mashamba, mashamba yatanuliwe baada ya mto kidogo skimu kuongeza kina cha nini cha maji.
Wapo wadau wengi katika sekta ya jamii kutoka ngazi ya jamii hadi taifa kwa muda mrefu, lakini mafuriko, ukame na migogoro kuhusu matumizi ya rasilimali za maji inaendelea kuongezeka. Kutokana na mwenendo wa mabadiliko ya tabia ya nchi, upungufu wa maji unaonekana kuongezeka maradufu na maisha yanayotegemea maji kama kilimo na ufugaji yanakuwa magumu zaidi. Shirika la Shahidi wa Maji likishirikiana na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa na Halmashauri ya Mji wa Ifakara mnamo mwaka wa 2022 lilifanya tafiti juu ya uwezo wa jamii katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, na ripoti ya tafiti hiyo ilitoa mapendekezo kadhaa ikiwa ni pamoja na hatua za mabadiliko ya tabia ya nchi lazima ziwe ni sehemu ya lazima katika mipango ya maendeleo na bajeti za serikali kwa ngazi ya serikali ya chini kama wilaya na kata. Katika halmashauri za Kilosa na Ifakara, utafiti uligundua kuwa mikakati ya kitaifa ya mabadiliko ya tabia ya nchi haionyeshwi katika mipango yao na wafanyakazi hawafahamu uwepo wake. Wizara husika, mamlaka za wilaya na sekta binafsi lazima washirikiane kuendeleza njia rafiki za maisha zenye kuleta suluhisho kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, huku njia hizo zikilenga idadi kubwa ya watu na wale wanaoishi maeneo ya vijijini. Jitihada za kuwapatia wananchi elimu zaidi kwenye namna gani bora ya kuishi kulingana na mabadiliko haya kwa ukaribu na mara kwa mara. Mikakati, programu na teknolojia za kuvuna na kukusanya maji hasa ya mvua kutoka ngazi ya kaya, jamii, wilaya na taifa inahitajika. Mamlaka za wilaya lazima zijenge mabwawa makubwa kwa ajili ya kukusanya maji ambayo yatakuwa na muundo mzuri wa kuhifadhi maji na kutoa huduma kwa wakulima na wafugaji kwa muda mrefu. Kwa athari za sasa na zinazotarajiwa za mabadiliko ya tabia ya nchi, ni wazi kwamba mikakati madhubuti na ya haraka zaidi inahitajika. Mabadiliko ya tabia ya nchi iwe ni sehemu ya lazima, ionekane katika mipango ya maendeleo na bajeti za serikali kuu mpaka ngazi ya chini. Makala hii imeandaliwa na Shirika la Shahidi wa Maji likishirikiana na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa na Halmashauri ya Mji wa Ifakara chini ya ufadhili wa Rodenberg Foundation.